Timu Hamisa Mobetto kupitia peji ya Mtumbua Majipu wameweza kutia neno kuhusiana na ujumbe ambao Nana Dolls bwana kaweza kuandika siku ya leo kupitia peji yake ya Instagram, akilalamika na kudai kuwa kuna baadhi ya watu wengi wanakuwa wanamfuata kwenye DM na kuanza kumwomba hela. Wengine wanaomba hela za matibabu, hela za ada, hela za kodi, hela za biashara, hela za shida tofauti tofauti. Sasa Nana Dolls bwana amechoka na ameamua afunguke kwa sababu DM zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akielezea shida yake, mwingine anasema hivi, mwingine anasema vile, mwingine anasema hiki. Hiyo yote ni kwa sababu Nana Dolls aliweka wazi kwamba bwana yeye anapata zaidi ya milioni 5 kwa mwezi, na kuna video hivi ambayo Nana Dolls alikuwa akiongea na Pili Kitimtimu akawa anadai kuwa milioni 5 kwa mwezi eti watu wanashangaa, wakati hiyo na yenyewe nimeficha tu kwa sababu sikutaka kuweka wazi mambo, lakini napokea zaidi ya milioni 50 mpaka 60, 100 huko kwa mwezi, ila niliongea tu milioni 5 alafu watu eti wanashikwa kama na bumbuazi, wakati ni kitu cha kawaida tu, tena nilipunguza sana. Unaona bwana. Kwa hivyo watu sasa wakaona okay, kumbe ana pesa, ndio hivyo sasa wakaanza kumvaa ma DM huko wanaomba pesa na Nana Dolls awasaidie pesa za kodi, sijui wengine ada, wengine matibabu, wengine biashara, wengine sijui nini. Na Nana Dolls bwana amekuja na kusema, habari zenu, sigawi hela mimi, sigawi hela mimi yeyote ile, kwa mtu yoyote ile, kwa mtu yoyote yule. Silipii mtu ada, silipii mtu kodi, sigawi hela ya kula. Nikitaka kutoa misaada nitaenda vituo vya watoto yatima, mabarabarani na wagonjwa mahospitalini. Msinijazie DM za kuniomba chochote. Hiyo privilege mmeshaipoteza. DM za kuniomba hela na tia block. Thanks. So huyo ni Nana Dolls anasema, habari zenu, sigawi hela yoyote kwa mtu yoyote yule. Silipii mtu ada, silipii mtu kodi, sigawi hela ya kula. Nikitaka kutoa msaada nitaenda vituo vya watoto yatima, barabarani au wagonjwa mahospitalini. Msinijazie DM za kuniomba chochote, hiyo privilege imeshaipoteza. DM za kuniomba hela na tia block. Thanks. Sasa timu Hamisa Mobetto kupitia page ya Mtumbua Majipu akaja wakaandika, kuna namna Nana Dolls anahitaji washauri au social media manager au mtu yoyote yule atakayemsimamia anaposti nini, issue ni deep kuliko anavyofikiria. For now anaposti vitu akiwa na hasira sababu watu wanamkwaza, ila baadaye vinakuja backfire yeye mwenyewe. Nana my dear, wa Tanzania wanakera, kuna mastaa wanasemwa vibaya mno kuliko wewe, ila hawaongei hivi. Kuna kuumwa, kuna kupoteza vitu, takuja mbele za watu wa Tanzania kuomba msaada, watatumia posti zako hizi hizi kukuangamiza. Anyway, leo nimeongea kitu kiutu uzima, usipoelewa una wazimu. Anasema ila yote na yote mimi namlaumu Wema Sepetu. Timu Hamisa wanaweza kuongea bila kumuingiza Wema Sepetu. So anasema Nana Dolls asiandike vitu kwa hasira kwa sababu ipo siku atahitaji msaada kwa Watanzania. So na wao pia watamfuta kama ambavyo yeye kawafuta. Nifa akatia hapa comment kwa kusema kwamba da, unamlaumu nani? Hii ni kali. Huyu akaja akasema kwamba nisiulizwe jamani, nisiulizwe. Huyo ni Mtumbua Majipu. Huyu akasema kwamba Nifa, nina shida na wewe mdogo wangu, please kwa leo tu naomba fungua DM yangu basi. Huyu akaja akasema Nifa, nina shida na wewe tafadhali, amerudia comment. Huyu akaja akasema kwamba kutrendi nako shida jamani, upepo ukipewa tumia vizuri jamani. Rushaina akaya akaweka emoji ya kucheka kweli kweli, na Mtumbua Majipu hapa kamjibu kwa kumwambia kwamba nachoka mimi. Huyu anasema kwani huwezi kublock watu ukakaa kimya? Hela zenyewe unapata kwa kujiuza, bado naletea watu mbwembwe. Au huyu mdada vipi huyu? Huyu akaja akasema na mimi nashangaa ye mwenyewe pia aombaomba tu, maana hata akilala na mtu lazima aombe hela.
Huyu akasema sometimes watu watambue kwamba pesa sio kila kitu kwenye hii dunia. Pesa ni nzuri sana mno na unapaswa kuwa nazo nyingi mno, lakini be humble. Maisha hayana formula kama Mungu awezavyo kukubariki kwa siku moja, huyo huyo Mungu anaweza kukufanya usiwe na chochote kwa usiku mmoja. Kuweni na pesa but be humble. Huyu akaja akasema lakini kuna vitu vingine vinaumiza mno. Sasa wanavyomshambulia kwa matusi, mara wamuite malaya na danga azifu, hawaoni anavo, kwamba hawaoni anavyoshinda anapiga kelele na matangazo ya biashara. Yeye ni ambassador wa makampuni mbalimbali, anaigiza tamthilia mbalimbali, hizo zote ni hela, hafanyi bure. Halafu wanamtukana na kumuita mdangaji kama hawaoni anapotoa hela. Alafu akitoka hapo wanaenda kumjazia DM za kumuomba msaada. Hata kama ni mimi jamani, hata kama ni nani, ye pia ni binadamu, ana moyo. Anasema I feel her for real. Huyu akasema kwamba umeongea vizuri sana. Huyu akaja akasema kwamba ndio Mungu akikupa pesa niombe akupe, kwamba ndio Mungu akikupa pesa muombe akupe na busara, kwani akiwapuuza akanyamaza atapungukiwa na nini? Mtu anapokutukana sio wewe una matatizo, sometimes ni yeye anakutukana na matatizo. Ukute stress za dunia zinamchanganya, anapitia magumu, so matusi anafanya kama kidogo awe na ahueni. Huyu akaja akasema kwamba sasa akinyamaza anapungukiwa na nini? Nifa anasemwaga mangapi, lakini ushawahi kusikia msaidie mtu? Anasema kwamba huyo Nana hakuna anayemsaidiaga bwana, asituchoshe. Huyu akaja akasema kwamba yeye ana hela sana ila hagawi DM, si ndio? Anasema kwamba nani yeye tu ndo aliyeombwa hela huko DM. Yani naona bwana anaombwa zaidi hela kuzidi hata Diamond Platnumz, Marioo, Harmonize. Anasema kuwa huyu bwana asituchanganye. Huyu akaja akasema kwamba pole yao wategemea vyanana, pole yao wategemea vyanana.